Mamba. Sema nani kama Rubeni? Nani kama Samtagwa? Wote twende, nani kama Rubeni?
Tulikuja hapa Kwenjugo, ndugu zangu, tukiwa watiania sita kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu amemrudisha ndugu yetu Reuben Kwagilwa Samtagwa, na mimi leo niko mbele yenu kwa niaba ya wenzangu wote ambao tulitia nia kuomba kura za kishindo kwa ndugu yetu Reuben Kwagilwa Samtagwa, kwa ndugu yetu Twaha na kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tunawaomba sana, itakapofika Oktoba 29 twende tukapige kura za kishindo kwa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndio chama kinachoweza kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu ya Handeni, ndio chama ambacho kina sera zinazotekelezeka, ndio chama ambacho kina watu makini sana chini ya jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusifanye makosa, Oktoba 29 twende tukamwage kura kwa wingi kwa wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi.
Kipindi hiki nimekuja tena hapa kusimama mbele yenu kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan kura nyingi, ili mitaa yetu yote barabara zikafunguliwe. Tukampe kura nyingi sana Daktari Samia Suluhu Hassan ili vituo vyetu vya afya kwa maana zahanati zetu ziende zikaboreshwe vizuri. Tukampe kura nyingi sana Daktari Samia Suluhu Hassan ili tukaboreshe miundombinu ya maji kwenye eneo hili la Kwenjugo.
Lakini hali kadhalika kwenye umeme mitaa yote hii mitano tayari tumeshafikisha, lakini bado viunga vya ile mitaa. Mkitupa kura tarehe 29, kazi inaenda kuanza ya kusogeza huduma ya umeme maeneo karibu kila mahali ambapo watu wanaendelea kujenga. Lakini huduma ya maji, tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutupatia mradi mkubwa wa maji. Atakuja zungumza hapa Mheshimiwa mbunge. Mwakani 2026 tatizo la maji Handeni litakuwa historia.
Nawashukuru sana wana CCM wenzangu wa kata hii ya Kwenjugo, kata ya nyumbani, kwa kura nyingi ambazo mlinipatia kwenye kura za maoni. Kura zile zilizungumza, kura zile zilikuwa na sauti kubwa sana kwamba hizi ni kura za nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana. Lakini la pili nimshukuru sana Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ninaposimama kwenye jukwaa kama hili huwa nakumbuka sana kushukuru hilo, kwamba namshukuru sana Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi kwa kutujalia afya njema. Wapo wenzetu ambao walitamani kuwa hapa lakini hawapo, wametangulia mbele za haki kwa siku hizi chache tu. Lakini wapo wengine na wafahamu mimi na nisiowafahamu, wako kwenye mahospitali wanapigania uhai wao, na tunashiriki nao kuhakikisha tunapigania uhai wao. Niwafikishie salamu nyingi sana kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya urais. Juzi tulikuwa naye kule Tanga na amenipa salamu niwafikishie. Nilipewa nafasi mahususi. Mgeukie mwenzako mwambie nafasi mahususi ya kuongea mbele ya mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pale Tanga mjini. Kwa hiyo nilimfikishia salamu zenu na yeye akanifikishia salamu zenu. Naomba mzipokee. Wangapi wanapokea salamu za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Na kwa hakika hizo ndio kura zake.